Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Bila shaka unaendelea vyema, natumai wewe ni mzima wa afya, na nimekuja kuzungumza na wewe kidogo. Anasema hivi, Trump ameipa Urusi siku 10 mpaka 12 kumaliza vita dhidi ya Ukraine. Na kusalimu popote ulipo, amani iwe nawe, peace be upon you. Assalamu alaikum. Bila shaka uko vizuri kabisa. Unajua kuna vitu havieleweki sometime, yani kuna vitu havieleweki na katika watu ambao hawaeleweki kabisa katika kizazi hiki ambacho tuko nacho ni rais wa Marekani Donald Trump, kwa sababu amekuwa ni rais ambaye sometime unahisi anatoa vitu labda havitoki kichwani. Ni kama mtu ambaye huwa anakurupuka, yani kama alikuwa usingizini amekurupuka alafu anakwenda. Lakini mara kadhaa Trump huwa hafahamu madhara ya kauli zake zinapotokea au athari ya kauli zake. Huwa anashindwa kabisa kutenganisha kauli zake za kawaida na kauli za yeye kama rais na kauli ambazo anazungumza kama ni moja kwa moja. Hii ni taarifa inayotoka White House. Kwa hiyo kuna wakati huwa anafikiri anashindwa kutofautisha. Ni takriban wiki mbili zimepita, Trump alitoa kauli akisema kuwa anaipa Urusi siku 50 kuhakikisha kuwa imefikiria njia ya kumaliza mzozo wake na Ukraine. Siku 50. Kama haitofanya hivyo, basi yeye atasambaza zaidi silaha kwa Ukraine, lakini aliahidi kuwa ataongeza vikwazo kwa Urusi na ataongeza kodi kwa Urusi ambayo itafika zaidi ya 100%, lakini alikusudia kuwashughulikia wale nchi zote ambazo zinatoa usaidizi kwa Urusi, hasa kununua mafuta ya Urusi ambazo zinampa fedha Urusi. Alikuwa amezikusudia India, Brazil, China, ndio alikuwa amezikusudia kuwa ataziongezea kodi. Sasa akiwa kule Scotland na wazungu wenzake, ametoa tena kauli nyingine tata akisema kuwa ni siku 10 mpaka 12 tu. Hebu nikusomee hii makala ambayo imeandikwa na website ya Al Jazeera, halafu kidogo tutajadili. Makala hii inasema Trump aipa Urusi siku 10 au 12 kumaliza vita dhidi ya Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump amesema amesikitishwa na Putin wa Urusi anapofupisha ameamua kufupisha kutoka siku 50 aliyoiwekea mwezi huu. Rais Donald Trump ameweka siku 10 mpaka 12 kwa Urusi kufikia makubaliano ya amani katika vita vyake dhidi ya Ukraine. La sivyo itakabiliwa na vikwazo vipya vikali, jambo linalodhihirisha kuchoshwa kwake na rais wa Urusi Vladimir Putin kuendelea na mzozo. Akizungumza nchini Scotland ambako anafanya mikutano na viongozi wa Ulaya na kucheza gofu, Trump siku ya Jumatatu alisema amesikitishwa na Putin na ameamua kufupisha kutoka siku 50 alikuwa ameweka mwezi huu, nitaweka makataa mapya takriban siku 10 mpaka 12 kuanzia leo, Trump aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano akiwa pembeni na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Hakuna sababu ya kusubiri, hatuoni maendeleo yoyote yakifanywa. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alipongeza msimamo wa wazi wa Trump na alionyesha dhamira ya juu ya matamshi yake yanayolenga Urusi kumaliza vita nchini Ukraine kwa wakati unaofaa. Wakati mengi yanaweza kubadilika kupitia nguvu kwa amani ya kweli. Ninamshukuru Rais Trump kwa umakini wake katika kuokoa maisha na kukomesha vita hivi vya kutisha, Zelensky alisema. Hakukuwa na maoni ya haraka kutoka Kremlin. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev, mshirika wa karibu wa Putin, alisema katika chapisho kwenye mtandao wa X kwamba Trump alikuwa akicheza mchezo wake wa mwisho na Urusi na kwamba mbinu kama hiyo inaweza kusababisha vita vitavyohusika au vitavyohusisha Marekani moja kwa moja. Medvedev aliandika, kila uamuzi mpya ni tishio na hatua kuelekea vita, sio kati ya Urusi na Ukraine, lakini nchi ya Trump mwenyewe. Baadaye siku ya Jumatatu, Zelensky alisema kuwa Ukraine ilipendelea kuwekwa kwa vikwazo kama kipengele muhimu katika kumaliza vita.
Urusi inazingatia vikwazo, inazingatia hasara kama hizo, alisema katika hotuba yake usiku. Rais wa Marekani mara kwa mara amekuwa akitoa sauti ya kukerwa na Putin kwa kuendeleza mashambulizi dhidi ya Ukraine licha ya juhudi za Marekani kumaliza vita hivyo, na ameitishia kuiwekea Urusi na wanunuzi wa bidhaa zake za nje iwapo hatua za suluhu hazitafanywa. Kabla ya kurejea kwa muhula wa pili katika ikulu ya White House mwezi Januari, Trump ambaye alijiona kama mpenda amani alikuwa ameahidi kumaliza mzozo huo uliodumu kwa miaka 3.5 ndani ya saa 24. Hakuna sababu ya kusubiri ikiwa unajua jibu litakuwa nini. Kwa nini tusubiri? Na itakuwa vikwazo, labda ushuru wa pili, Trump alisema Jumatatu. Sitaki kufanya hivyo kwa Urusi, ninawapenda watu wa Urusi. Lakini rais wa Marekani ambaye pia ameonyesha kukerwa na Zelensky wa Ukraine, sio mara zote amefuatilia mazungumzo yake magumu kuhusu Putin kwa kuchukua hatua, akitoa mfano uhusiano mzuri ambao wanaume hawa wawili walikuwa nao hapo awali. Tulifikiri kwamba tulisuluhisha hilo mara kadhaa, na kisha Rais Putin anatoka na kuanza kurusha rocket katika jiji fulani kama Kiev na kuua watu wengi katika nyumba ya wazee au chochote, Trump alisema, na anasema hiyo ni njia ya kuifanya. Umeelewa? Sasa katoka siku 50 amekwenda kwenye siku 10, 12. Nje ya hii kauli ya Medved alitweet tena akasema hivi: Urusi sio Israeli ambayo inaweza ikapokea maagizo ya Marekani, wala Urusi sio Irani inaweza ikaambiwa kuwa tumemaliza vita. Alisema hiyo Medved kuwa haiko hivyo. Kuna kitu kimoja, unajua Marekani na Urusi wanapakana. Yani kama kutazuka vita ya Marekani na Urusi, hata itakuwa vita sio kama ile ya Iran na Israeli ambako ni mbali kilomita 2000 unakwenda, lakini wamepakana kwenye bahari ya barafu kule juu, wapo karibu karibu mno, wakiweza watu angane tu hapo tena wanafikiana. Yani vita yao ni nyepesi kabisa, yani vita yao ni kama ya Pakistani na India tu, hapo na hapo, wewe tuendelee. Lakini wanazunguka tu, wanaenda kupigana kwenye uwanja away. Kwa nini mmepeleka vita yenu kule away ambako Ukraine ndio mnaenda kutwangana huko? Marekani hataki athari yoyote ndani yake, ndio maana huzihamisha vita na kuzipeleka kwa wengine kwenda kule. Sasa taarifa hii ya Trump, tunasubiri kauli kutoka Kremlin ambayo itakuwa official, itolewe na msemaji au itolewe na rais mwenyewe Putin, katika kujibu kauli ya Trump kuwa sasa zimepunguzwa kutoka siku 50 ambazo Trump alizitoa, kwa sababu wakati wa siku 50 Kremlin ilijibu ikasema tunaangalia njia gani tutachukua kufikia hilo. Ni kama vile walikuwa wameamua kukubali. Sasa hii ya siku 12 kwa Urusi ilivyo, hawatokubaliana naye na watajibu kwa jeuri, kwa sababu hii aliyotoa ni agizo, yani kuwa nataka iwe hivi. Sasa kuna wapo unaweza ukawaagiza hivyo, unaweza ukaagiza hivyo baadhi, ikiwa tu Hamas wenyewe mara kadhaa amewapa matisho na wala hawajali. Leo hii uende ukaitishe nchi kama Urusi, unaambiwa tunawapa siku 10 mpaka 12 mwe mmeshafikia mwafaka, mmemaliza hiki kitu. Watakuangalia tu. Baada ya hapo utafanya nini? Vikwazo. Manake nini ambacho hawajakifanya? Kwa sababu kama vikwazo wameshaweka sawasawa vikwazo na havijafanikiwa kwa kiwango hicho, licha ya kuwa kuna athari ya vikwazo inatokea, lakini bado wanajua kukabiliana na vikwazo ni vipi. Lakini kama ataamua kuelekeza vikwazo kwa washirika wanaonunua mafuta, mfano India anaweza akaingia kwenye mfumo wa Brazil, lakini Uchina bado inaweza ikawa sio rahisi kufanya hivyo. Lakini na Urusi nao wanajua njia nyingine ya kutokea ni wapi ikiwa utafanya hivi, na sisi tutajua tuta switch kutokea wapi. Mnakumbuka mzozo ule wa Yemen kuvujisha taarifa zile Iran, taarifa makomando wa Israeli na Marekani waliokuwa wanakwenda Yemen, taarifa ikavuja kwa Urusi, akawapa Iran, Iran wakawapa wale Wahuthi wa Yemen. Unakumbuka majibu yake? Majibu yake ndio yale ya Ukraine kwenda kuvamia Kursk kwa kuratibiwa na Marekani. Walikuwa wanajibizana kwenye uwanja, wewe umenichezea huku, mimi nakuchezea huku. So ni watu ambao wanajuana michezo yao, yani kuwa unaweza ukacheza hapa na mimi nikakuchezeshea kwa upande wa pili. Sasa nimekaa nasubiri tuone, tusubiri tamko au tusubiri sauti kutoka Kremlin, wanajibu kipi? Kuwa wanasalimu amri, wanarusha taulo, au na wao wanataka kuonyesha kuwa hatuwezi kufikia hilo unalolitaka, au ndio watamjibu kama kawaida ya Putin kuwa mnamaliza kuzungumza na simu anarusha drone 700 Kwenye anga ya Kiev, anafanya mashambulizi. Yani anakuwa amekudharau kuonyesha kuwa nilikuwa nakusikiliza tu kwa sababu hujui lolote. Yani ni katika ile kukudharau unaweza ukafanya vile. So hatuelewi nini kitatokea, tusubiri kauli kutoka kwa Kremlin ya Urusi itachokuja kutuambia. Nimetaka kuja kuzungumza na wewe jambo hili fupi tu. Asanteni.
Rahby Digital, haki na ukweli.